Alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu, kama mtu ameingia Ramadhani na anadaiwa deni, tunatoa A na B. Kama huyu anadaiwa Ramadhani mwaka jana na hajalipa kwa uzembe, atafunga Ramadhani ameingia hii, baada ya Ramadhani atalipa deni na kulisha maskini. Lakini kama ameshinda kulipa Ramadhani mwaka jana deni mpaka Ramadhani mwaka huu umeingia, huyu hajafanya uzembe yeye, bado alikuwa anaumwa, bado alikuwa hayuko sawa, huyu atalipa baada ya Ramadhani, lakini bila kulisha maskini. Ile kwanza analipa na kulisha maskini, yani kama siku 30 amefunga siku 10 anadaiwa, analipa siku 10 na atamlisha maskini 10. Maana kila maskini kila siku anapeleka maskini robo kilo mchele, mchele nzuri, sio basmati, katikati ambayo watu kwa kawaida wanatumia, sio mbaya sana wala sio ile bei ya ghali. Sasa au kama siku 10 anadaiwa yeye achukue robo mara 10, anaona familia wako watu 10, ambe mara moja inatosha. Ama mwanamke nimesema awali ana mimba na ananyonyesha mtoto, kama wamefunga Ramadhani kwa ajili kuogopa mtoto wao, mtoto ananyonya au mtoto yuko tumboni, na daktari akamwambia kama mama wewe utafunga Ramadhani, mtoto wako yuko dhaifu, atadhoofika, hali yake sio nzuri, lazima ule vizuri ili mtoto apate nguvu. Yani amefungua mama huyu kwa ajili kumgoba, kwa ajili maslaha ya mtoto ambaye mtoto yuko ananyonya au mtoto mwingine yuko tumboni. Kama amefungua kwa ajili hii, lazima atalipa na atamlisha maskini. Ama kama mwanamke ana mimba au anaonyesha mtoto, lakini amefungua Ramadhani kwa ajili yeye, amegoba yeye yuko na mimba, yuko dhaifu, hana nguvu, ile daktari amwambie wewe lazima ule, uko dhaifu sana. Na mwanamke ananyonyesha vile vile, kama mtoto ananyonya yeye anasikia vibaya sana, hawezi kufunga. Hawa wawili ambaye ya mwisho umefungua kwa ajili maslaha yao wao, wana dhaifu wao, hao watalipa Ramadhani bila kulisha maskini. Lakini mtu kama ana mgonjwa inaitwa asma au Arabu inaitwa rabu, anatumia ile ya pum, inaitwa pum, asante, inaitwa pum. Hii pum vipi? Sasa ya dawa ya pum tunaangalia A na B. Kama dawa ya pum mtu anaweka hapa, haina dawa, ni hewa tu, basi hii haharibu somo. Kwa nini? Inafanana kama wewe umelala, mdomo uko wazi, hewa inaingia, au mwingine hewa inaingia. Hewa kuingia mdomo wako wewe hujala wala hujanywa, ni somo sahihi. Isipokuwa kama ingine ina dawa, nyeupe, yani inaingia ndani ni kitu. Baadhi ya ulama wanasema wazama hii huyu somo yake imeharibika. Wengine wanasema hapana, hata kama kitu imeingia dawa hii special inafika kwa ili kufungua hapa njia ya kupumua tu, wala sio chakula hii. Wengine wanasema hata kama ina dawa, lakini hii sio chakula, huyu jamaa anauma. Hii imekhtalafiana. Lakini kama haina dawa ni hewa tu, haina shida, somo yake sahihi. Lakini kama ina dawa, wako ulama wanasema somo yake batil, maana yake kitu imeingia, amemeza kitu. Wengine wanasema hapana, huyu inaishia hapa, hafiki sehemu ya chakula. Hii ni khilaf. Lakini kama haina dawa, somo yako ni sahihi, mchana Ramadhani unaweza kupuliza. Ingine mtu anaweza kufukia moshi wakati mfunga Ramadhani, haina shida, lakini wewe usikusudie kufungua mdomo maksudi ile hewa haingie, yani ile moshi haingie. Sasa wewe kama umefanana mtu anavuta sigara sasa, lakini kama unajifukiza wewe udi nini ubani, mdomo umefunga, haina shida. Haya, wengine anasema perfume hii, kwa perfume nyingine ni kali kama udi nini, mtu kama anaweka mpaka anasikia, au miski kali kali ile, je, unaharibu Ramadhani? Wako ulama wanasema inaharibu Ramadhani, anasema inafanana kama mtu mwingine anavuta tumbako hapo. Lakini ya sahihi ni hii kitu haiwezi kuharibu Ramadhani, maana watu wanatumia manukato hii hata kama kali, lakini wewe usikusudie kuweka hapa mpaka unavuta, yani hii sasa Inaweza kuharibu Ramadhani. Kwa nini ulama amekataa hii? Akwambia hii inampa ubongo ni nguvu. Lakini kama ni kawaida tu haina shida, mimi naona hivi, ulama wengine naona hivi, ni masali hii Ramadhani. Alafu mtu asikae kila mara anatema mate tu. Mate yako kawaida meza. Ile sheria imekataza ile inaitwa ni kiozi. Makohozi ni nzito hii, kama na mafua hii usimeze. Hii ni uchafu kwanza. Hii tema, lakini nani mate kawaida usiteme kila wakati. Tuombe Allah Subhanahu wa ta'ala tukubali ibada yetu Ramadhani, tujalie katika kila siku wa usiku wa Ramadhani watu Mungu anamacha uhuru kutoka moto. Mimi na nyinyi na wazazi wetu na wake zetu na watoto wetu na jamaa zetu wote tunaomba hivi. Maana hadithi imekuja Allah Subhanahu wa Ta'ala anamaacha uhuru watu motoni mwanzo Ramadhani mpaka mwisho. Mtume anasema walillahi utaqa wadhalika fi kulli laila, Mungu anaacha watu uhuru katika Ramadhani, na hii kila usiku wa Ramadhani mwanzo mpaka mwisho. Na Ramadhani mwanzo mpaka mwisho ni rehma ya Allah, mwanzo mpaka mwisho ni msamaha kutoka Allah. Ama hadithi tumezoea sisi, kumi ya mwanzo rehma, ya katikati maghfira, ya mwisho ni Allah anaacha uhuru watu katika moto. Hadithi hii ipo, wala simekataa, katika vitabu ipo, lakini ulama wa bingwa wa hadithi wanasema hadithi hii hajathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunasema Ramadhani mwanzo mpaka mwisho ni rehma, mwanzo mpaka mwisho ni maghfira, mwanzo mpaka mwisho itqun minan nar. Naomba watu wengine asitumie hadithi hapa nataja mimi ambaye Mtume hajasema. Sumu tasihu, Mtume hajasema. Hivyo fungeni ili upate afya, Mtume hajasema, hadithi hajathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ni feki. Au watu wengine wanatumia hadithi, Mtume anasema tafuteni ilmu walau China. Sasa swali ndugu zangu, angalia Google hii Google, fanya Google hii, tafuta nchi China au China, jina hii imetoka lini? Juzi tu. Sasa wakati Mtume hakuna nchi ilikuwa inaitwa China. Sasa Mtume akasema tafuteni ilmu kutoka China. Mtume hajasema, ni hadithi ni fake, ni uongo. Watu namba nasaha, sio kila kitu unaona sehemu sema Mtume kasema, hakikisha. Mtume katika hadithi anasema yeyote anisema kitu nimesema mimi wala mimi sijasema, huyo ajiandae sehemu ya kuingia motoni. Maana Mtume ni sharia, dini, hakikisha. Kama wewe unaenda sokoni unanunua bidhaa, unanunua simu, unanunua kila kitu, unahakikisha ni hii original sio original. Maana Mtume hakikisha ni original sio original. Mtume akasema hadithi hii, amejua atakuja watu kutengeneza hadithi feki. Anasema Mtume kasema, wakati Mtume hajasema, amejua hivi sallallahu alaihi wasallam. Muislamu tuwe makini, tusome dini yetu. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam.